Mimi nashangaa na watu wanaongea sana, oh, Ruto, Ruto, Ruto. Mimi peke yake naweza muangusha, mimi peke yake, mpaka mwenyewe siamini. Pale kule anasikia Joho hivyo anaanza kutetemeka. Sasa Moses Kuria huyu pia atakuja kuniunga mkono tu siku moja. Sisi tunasema kule mwizi ni hey, na hata nyinyi mnashangaa the transaction moja ya 21 billion shilling inaenda hivi hivi tu.
Now, ladies and gentlemen, thank you so much for tuning in to this channel again. This is a wonderful moment that I want us to discuss about this video. Now, tumekuja kujua kwamba kuna vile wanasiasa ambao wanakuanga wametubeba ujinga. Kwanza, if you look at this video, this is Joho. This is Joho responding to Ruto. It's so embarrassing to see how leaders takes us for granted. So Joho amekuwa akimtusi Ruto akisema vile Ruto ni mwizi, vile wameiba mabilioni ya pesa fulani. Kwa hivyo kwa upande wangu mimi ningependa kusema ya kwamba wanasiasa waache kuwa waongo kwanza, waache kuwa waongo, wanasiasa wakuwe watu wenye kuaminika, kwa sababu ukiangalia vizuri maneno ya Joho yana mtarget sana Rais William Samoei Ruto. Kwanza Joho akiwa katika huko pwani, akiwa katika maeneo ya pwani, alikuwa anasema ya kwamba yeye hakuna siku atatoka ODM na wao, yeye kwanza saswa yeye hakuna siku atamtambua William Samoei Ruto. Mind you that in your mind William Samoei Ruto aliweza kumpatia kazi ya waziri, ile docket ya waziri fulani pale aweze kusimamia miradi fulani ya serikali. Kwa hivyo inakuwa ni swala nyeti sana la kujadiliwa. Kwa sababu gani? Huenda itakuwaje huko kwa serikali na bado unatusi serikali? Itakuwaje kama wewe si mtu muongo, kama wewe si mtu mbinafsi, kama si mtu mkatili, eh? Hauna huruma. Sasa hivi Joho hana huruma hata na citizens. The same citizens he claimed to protect, the same citizen he claimed to work for, to make good life for them. Now hawajali sasua wale watu wa Mombasa wamebaki kama mayatima. Unaona? Tangia William Samoei Ruto ampe Waziri Joho kazi katika serikali ya Kenya Kwanza, kwa ile serikali inajiita broad based government, after Raila Odinga ameweza kuwapigia debe pale na kuweza kusubmit majina zao. Kumbuka alipewa kazi akiwemo miongoni ni Jubadi na hao wengine. Kwa hivyo inakuwa ni suala la kujadiliana, manake mimi sielewi haswa itakuwaje sasa Joho ameamua kubadilisha msimamo wake tena na mtusi rais. Mimi nilisema kikulacho kinguoni mwako, na kinachomkula Ruto sasa hivi ni watu kama kina Joho. Hawa watu hawapo serikalini kuweza kusaidia serikali iweze kuachieve zile goals ambazo wameweka. Hawa watu wako pale kuharibu, kuhakikisha kwamba raia sisi wa kawaida tunaona kwamba hii serikali inaendelea kunyanyasa wananchi zaidi na zaidi. Na mi nasemanga kitu moja kwamba unapojitolea kuwa leader, you need to know that you have people who are looking up to you. So when you go there and turn against them. Sasa hivi Joho anasema analia jinsi Watu wakimpinga serikali wanafaa kushikwa. Yeye anafanya nini? Yeye anatusi rais, yeye anapinga serikali, anamuita mwizi rais. Kwa hivyo ni mambo ambayo haieleweki kwa undani. Watu kama hao ni vinyonga. Na ndiposa mi nasema ya kwamba watu wa pwani, watu wa Mombasa wanapaswa kuchukua na msimamo dhabiti. Wanapaswa kuwa ingawaje alikuwa gavana wao na akawahudumia, pengine aliwahudumia vizuri enzi hizo, lakini sasa hivi hajali maslahi yao kabisa. Manake watu wanapoandamana na kusema kwamba serikali inanyanyasa raia, serikali imeongeza ushuru, serikali imefanya hivi, serikali inafanya vile, serikali inataka kutoa chanjo ya ng'ombe, serikali inafanya nini. Na hapo awali kabla hajaungana na serikali hii ya Kenya Kwanza, alikuwa pia yeye anapinga masuala haya ya serikali. Sasa hivi ameweza kupewa position pale hivyo katika serikali. Kile ambacho tunaweza ona sasa hivi ni kwamba haongelei tena raia wa kawaida, anaongelea wakubwa wake. Huyo ni Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, chama chao cha ODM, wakiwa na akiongelea wenzake kama kina Badi wala kina nani. Kwa hivyo mimi kile ambacho ninaona kwamba itakapofika mwaka wa 2027, mwaka ambao Wakenya wanapaswa kurudi debeni na kupiga kura, itakuwa bora sana viongozi kama hao wakitolewa nje, warudishwe nyumbani, watulie, manake hawasaidii mwananchi wa kawaida. Mwananchi wa kawaida anaumia, mwananchi wa kawaida anateseka, maisha imekuwa ni magumu, na hawa ndio wale watu ambao wanapaswa kuwa wanatetea mwananchi wa kawaida. Sasa hivi Joho ni waziri wa mining, na alipokuwa pale Mombasani alisifia sana jinsi serikali ya William Samoei Ruto inafanya kazi, licha ya kuwa hapo awali alikuwa anapinga vikali serikali hii akisema jinsi William Samoei Ruto ni mwizi. Sasa nani mwizi mkubwa kati yake yeye na William Samoei Ruto? Manake birds of the same feather flock together. Wale kuna ile methali inasema, "Show me your friend and I'll tell you your character." Iwapo sasa hivi Joho ni rafiki na nduguye Ruto, inamaanisha pia yeye ni mporaji, ni mpokonyaji, ni mwongo. Hauwezi kuwa wewe ni rafiki wa mwongo ukose kuwa mwongo. Haiwezekani kuwa wewe ni rafiki wa muuaji ukose kuwa muuaji. Kwa hivyo sasa hivi imedhihirika wazi kwamba William Samoei Ruto akiwemo na hawa viongozi ambao wanatumika kunyanyasa wananchi wa kawaida, muda wenyu ama mnafaa kujua chuma chenyu ki motoni, na very soon you are going to pay all these issues that you have caused to Kenya, all these problems you are going to pay. Let us meet in our next video. Till next time, and asanteni sana.